Kama kawaida ni mtumishi wenu Ndugu Tai ambaye mimi hupenda sana kuja hapa asubuhi na mapema tuanze ibada nanyi na tuweze kushukuru huyu Mungu kwa sababu anastahili hizo sifa. Basi mahali ulipo Kajiado ya Kati, Kerarapon, Buruburu Ngong, uko chini Waswekdong mpaka mahali panaitwa Kajiado na mahali panaitwa Kiambu, Nairobi, karibia Nakuru. Karibuni sana katika ibada hii yetu ambayo ni asubuhi, sifa za asubuhi. Kabla na hatujaanza, ni vizuri kumkaribisha mwenyewe aweze kutufungulia njia. Basi na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asante sana Baba, maana umekuwa na kila mmoja wetu kwa wakati wake. Na sasa Mungu, tumefika siku ya leo ili kusudi Baba tuweze kunena mawili matatu ya ufalme wako. Asante kwa sababu utaenda kutimiza na Roho wako Mtakatifu akatawala kila pahali, hizo nyumba Baba ukatawala, safarini, njiani, wanaotusikiza, vijana wetu wa pikipiki na hata wale ambao wamelala sasa kwa manyumba zao ambao Baba wanasikiza redio hii. Mungu wetu kawabariki. Anza nasi na umalize nasi. Chumba hiki sasa ambacho ni madhabahu yako Mfalme, tunateua sasa yatumike kwa sasa mpaka wakati watoka hapa. Utawale, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wapendwa, ningelipenda sana tusome neno moja hapa. Nitaenda moja kwa moja kwa neno kwa sababu ya wakati, ndipo tupate masaa ya mwenzetu pia kuja kupata kutunenea. Nataka ufungue Biblia yako Zaburi 36, Psalms 136 verse 1 to 3. Na hiyo Psalms tutaigawa mara nne. Hata Jumapili ijayo na ingine na ingine tutasoma hii Zaburi kwa sababu ina mazuri. Mwaka huu tulisema ni mwaka wa kumshukuru Mungu na kunena yaliyo mema ya Bwana kwa sababu Mungu ametutendea makubwa. Natumai mahali huko umepata. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu. Shukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na tuimbe wimbo namba 87, tenzi za rohoni, deni yangu ya dhambi. Na tutaimba pia stanza moja ama mbili. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, nili huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uweza na ushindi hupatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, nili huru kabisa. Baba, tunaponenda kusoma neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatawala kinywa changu na hata masikio ya watumishi wako na wale wanaotusikiza kwa umbali na karibu. Baba, kawabariki, kawape muda wa kusikiza neno lako Mungu wetu, maana umetenda na umesema tuje hapa kwa ajili ya neno hilo. Tutumie kadiri utakavyo Mungu wetu, na watu wako wapate kubadilika.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mpendwa wangu, tumesoma neno kutoka Zaburi 136, na hapa nataka nilipatie kichwa chake ambacho ni part 1. Kihubiri nami Mtumishi Tai. Mtumishi Tai anashiriki katika kanisa la Presbyterian Church of East Africa, Kerarapon Church. Mimi ni mshirika pale. Mimi ni mshirika pale. Hapo ndipo nahudumu sana sana. Mchungaji wangu anaitwa Bwana Samson Mina, namtambua kama baba yangu wa kiroho, na namshukuru sana kwa sababu yeye kila mwaka hutupatia thimu ya kuendesha mahubiri mwaka mzima. Lakini leo sijakuja na hiyo thimu yake ama thimu yake, takuja nayo wiki ijayo nikiendesha hili somo letu tujifunze, yani jifunze kumshukuru Mungu part 1. Wapendwa, imeanza tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Akarudi akasema tumshukuru Mungu kwa yeye ni Mungu wa miungu. Tatu ikasema tumshukuru Bwana wa mabwana. Nataka niongee na mtu ambaye pengine hajajifunza kushukuru. Maybe haujajifunza kushukuru. Tuna mazoea ya kuambia Mungu maneno. Tuna mazoea kumwambia Mungu kwa kuomba. Mungu Baba Mwenyezi, saidia nyumba yangu. Mungu Baba Mwenyezi, roho yangu imedidimia. Baba naomba unipe nguvu. Baba nijaze. Mungu wangu, watoto wangu wasome vizuri. Mungu wangu, mke wangu awe mke mwema, awe mfano. Tumezoea kuomba Mungu tukimwambia mambo. Naongea na mtu ambaye ako katika Geshagi ya Kerarapon, Geshagi ya Kisii, Geshagi, wherever you are. I am talking to somebody there. Tujifunze kumshukuru Mungu wakati anatenda. Yes, umeomba. Uliomba kwa miaka 5 iliyopita, ukaomba miaka 20 iliyopita, Mungu akakupatia majibu. Pengine kwa kuchelewa, pengine kwa haraka. Lakini kuna jambo tunasahau. Tuna jambo tunasahau kama Wakristo, na ni kawaida. Tunaona ya kwamba yale mambo tunayoyapata katika ulimwengu huu na chini ya dunia na jua kali ni ya kawaida. The European people, they normally say, don't take things for granted. But we African, we take things for granted. Tunachukulia vitu hivi hivi ya kwamba tunavyovipata hivyo ni kwa sababu ya uweza wetu. Mpendwa, hapana. Mungu ametufundisha siku ya leo tujifunze kurudisha shukurani. Unaweza rudisha shukurani kwa kujitoa wewe mwenyewe nafsi yako, manake si watu wote wana mali. Pengine wewe huna mali, lakini una uwezo, una afya. Unafaa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo afya yako. Ni wangapi saa hii mpendwa wako mahospitalini wanamlilia Mungu, wanapona vitandani, wanakuja manyumbani, but hawajali. Wanaonelea ni kana kwamba ni kawaida. Hapana, si kawaida mpendwa. Ni mkono wa Bwana, ni nguvu za Bwana, ni uwepo wa Bwana, ni malaika wa Mungu wamekuzunguka, wamekulilia, wamekutetea. Mungu akakurudishia hiyo afya kusudi utakapotoka hospitalini kurudi nyumbani uweze kumrudishia shukurani, kwa sababu kuwa yeye ni mwema, kwa kuwa yeye ni mwema. Unaweza kumrudishia shukurani kwa kuwa yeye ni Mungu wa miungu, akakuumba na akakuefanya vile ulivyo sasa. Unastahili kumrudishia shukurani. Hata mimi Nafaa kurudisha shukurani kwa sababu huyu Mungu aliniumba vile nilikuwa. Sasa mimi ndiye huyu. Nikaona sina la kumrudishia Mungu isipokuwa nijitoe kutumika. Hiyo ndiyo njia moja yangu ya kurudisha shukurani. Na wewe una njia yako ya kurudisha shukurani kwa Mungu, maana yeye ndiye Mungu wa miungu yote ya ulimwengu huu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana tunayemwabudu sasa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Bwana ni za milele. Pengine mpendwa, wewe umepitia maisha magumu. Wazazi wako ama mzazi wako, manake siku hizi tuko na single parents, single men, single ladies, whether they were widows or widowers. Mungu amewafikisha mahali wamefika kwa sababu ya uwepo wake, kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya wema wake. Amekukirimia yote mazuri, akakulinda wewe, akakupatia afya njema, amekupatia kisomo, amekupatia pesa, amekupatia kila aina ya security kusudi wewe upate kuishi. Unachukuaga muda wa kumuomba Mungu, nipe mali, nipe mke, nipe watoto, lakini hujui kumrudishia shukurani. Ujifunze kumrudishia Mungu shukurani, maana fadhili zake ni za milele. Jifunze kusema asante Mungu. Jifunze kusema Mungu nakupenda, maana kama si wewe Mungu wangu, mimi singekuwa hapa. Kama si Mungu singelikuwa Radio Domas. Kama si Mungu singelihubiri neno. Kama si Mungu singelikuwa na familia ambayo niko nayo. Lakini kwa sababu Mungu wangu fadhili zake ni za milele, ndio maana mimi narudisha shukrani kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya kusaidia watu wake, kwa njia ya kujenga makanisa, kwa njia ya kuhubiria watu wake neno wabadilike. Hatukuji hapa kwa sababu ya kuja kukuhimiza unywe pombe ama unywe uvute bangi ama uvute hizo madawa za kulevya. Hapana, nimekuja hapa nikuambie Mungu anakupenda, maana fadhili zake ni za milele. Kama si upendo wa Mungu kwako mpendwa, wewe mlevi, wewe ambao unafanya vituko, haungelikuwa hai. Jifunze kumrudishia Mungu shukurani. Uko na familia mpendwa nzuri, watoto ni wazuri, vijana ni watiifu, wasichana vile vile, lakini hakuna siku yoyote ile umechukua nafasi kwenda kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya watoto hawa wangu, ama kuchukua nafasi utenge wakati wako tu kidogo umwambie Mungu na kushukuru kwa sababu ya watoto hawa, na kushukuru kwa sababu ya mke wangu, na kushukuru kwa sababu ya majirani, na kushukuru kwa sababu ya haya mali, na kushukuru kwa sababu ya hata afya yangu. Lakini tunatenga wakati wa kumulilia Mungu. Mungu wangu, watu wamenichukia. Mungu wangu, unalaani wengine, tunawalaani majirani zetu, tunawaimbia nyimbo za kuwadunga. Nataka nikuambie mpendo wangu, hata jifunze kusema asante Mungu wangu kwa kunipatia jirani ambaye ananifanya mimi niwe alert. Ni kama alarm, ukimuona unajua pana hatari hapa, unamuombea, anakukumbusha urudishie Mungu shukurani kwa sababu amekuacha uko hai. Tujifunze wapendwa, kurudishia wale watu ambao wamesimama na sisi tukafika vile tulivyo. Jana nilikuwa naambia watu wa kikundi fulani, ukiwa kiongozi, watu wamekuteua, wamekupenda kwa sababu wameona mienendo yako na tabia zako ni za uaminifu. Sasa kwa sababu umeteuliwa kuwa kiongozi wa kikundi, umesahau ya kwamba ni neema na wema wa Mungu machoni pa wale watu wakakuteua ukawa chairman, ukawa kiongozi. And then you take that platform kumistreat watu kwa sababu wewe ni chairlady, kwa sababu wewe ni Karani, kwa sababu wewe ni whatever kwa kikundi hiyo. Lakini unasahau ya kwamba ni upendo wa Mungu na fadhili zake ziliwaguza wale watu wakakuchagua wewe ukawa vile ulivyo. Mpendwa, shukuru Mungu kwa cheo ulicho nacho. Shukuru Mungu kwa ile kazi unayoifanya. Shukuru Mungu kwa gari unaendesha. Shukuru Mungu kwa familia yako. Shukuru Mungu kwa afya ambayo uko nayo. Shukuru Mungu kwa sababu uko na majirani. Shukuru Mungu na hata kwa sababu na maadui. Waombee. Hiyo ni kazi umepewa. You have given a task to pray for those enemies of yours, but you are not there to curse them. Shukuru Mungu, maana yeye ndiye Mungu wa miungu yote duniani. Sasa huyo atakutisha nini? Nataka nikurudishe nyuma nikuambie mpendwa, pengine ulipokuwa ukitafuta masomo yako, wewe ni mtoto yatima, tunaelewa. Wengi ni mayatima, wengi ni wajane ambao wamefiwa na wake zao ama waume zao. Inafika ya kwamba Mungu amekusaidia, Mungu ameguza ndugu zako wakubwa, akawaguza kabisa dada zako, akawaguza kabisa majirani, akaguza hao kabisa, kwa sababu fadhili za Mungu ni nyingi na ni za milele. Wakakusomesha, wakakulipia karo, wakahangaika na wewe, wakanunua uniform, wakanunua kitabu na kalamu, wakanunua mpaka kiatu, mpendo, wakakulisha. Maana mimi najua hawezi fanya hayo yote kama tumbo iko utupu. Lazima walikuwa wanakufanyia hayo. Je, huwa unakumbuka kuwarudishia shukurani kwa njia ya kuwaombea? Huwa unakumbuka kuwarudishia shukurani kwa kuwachukulia mtoto wao mmoja? Maana nguvu zao zote ulichukua wewe, ukatumia wewe. Nimekuja kukufundisha jinsi ya kujifunza kurudisha shukurani kwa Mungu, kwa sababu huyo Mungu ndiye amekufanya ufike hapo. Yeye ni mwema, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, ndiye amefanya uwe vile ulivyo, kupitia kwa hao majirani zako, kupitia kwa hao ndugu zako, kupitia kwa hao wanavijiji, kupitia kwa hao masponsa wazungu wa Afrika, kupitia kwa kaka yako, kupitia kwa dada zako, uko leo vile uko. Je, do you remember to appreciate them? Unajua wapendwa, tunaposema haya nataka kukurudisha nyuma. Pengine wewe ulipokuwa Geshagi huku hata na nguo. Leo hii uko na nguo wardrobe kama tano ama tatu ama zimejazana pale, kama zile mimi naonaga hapo kwangu. Zimejazana hapo, hazivaliwi. Hata nikiuliza, je, ile nguo yangu iko wapi? Hata panya zilikula. Hauwezi kukumbuka hata moja umpatie ndugu yako ambaye alishughulika na wewe. Wapendwa, kumbuka mahali Mungu amekutoa wewe. Kumbuka mahali Mungu ametoa ndoa yako. Kumbuka mahali Mungu amekutoa mpendo, ukafika mahali huko sasa. Tulizungumzia juzi somo la Mephibosheth. Daudi akakumbuka, akauliza, pana mtu hata mmoja ambaye alisalia katika nyumba ya Sauli ili nipate kumbariki, nimuinue hata yeye, nimrudishie mali ya babu yake? Ziba akasema niko hapa. Sasa ndiye wewe wa leo, wewe ndiye Daudi wa leo, wewe ndiye Daudi mwenye kuandika hizi vitabu, hata kama ziliandikwa na wazee walipokuwa wakitoka Babylon, wakajua ya kwamba fadhili za Mungu ni za milele. Mungu amekupatia kitanda kizuri mpendwa. Ulikuwa ukilala chini. Mimi ni mshuhuda. Nikianza ndoa yangu nilianza na gunia.
Lakini leo nalalia godoro ya inchi 7 ama 6 10, kitanda 6 by 6, unaanguka huku na huku. Umesahau ya kwamba ulikuwa ukilalia gunia. And I'm giving example because I know people have passed through hell. Are you remembering where you were in the first beginning when you started your life? Somebody somewhere stood by you. Somebody somewhere struggled to pay for your school fees. Are you appreciating that man or that woman? Nashangaa ate Mungu anasemaje? Yeye peke yake afanya maajabu makuu, amekutendea maajabu. Mstari wa 4, amekutendea maajabu. Leo hii uko Marekani. Today you are living in America, in Minnesota, in Texas, USA, wherever, big countries. And you are tweeting your English there. Na sasa badala uheshimu wa Kenya, unafanya Kenya dumping place yako ya matusi zako. You forgot to appreciate people who stood by you. Now, your appreciation is to abuse them, calling them all names you want. And you are calling yourself a Christian. Never. Tubu dhambi. Mungu hafurahishwi na dhambi ya makusudi. Mungu hafurahishwi na dhambi ya makusudi. Mungu huchukia vitu saba. Kati, viko vine hatari, lakini kuna saba na moja ni hiyo matusi, madharau, kujiona, kujisifu. Asifu ya kwamba pahali wewe uko mpendwa, I am talking to somebody there. Unafikiri ulijifikisha hapo? Mpendwa, jifunze kumshukuru Mungu, maana fadhili zake ni za milele. Yeye alifanya mbingu kwa ufahamu yake. Kama Mungu alifanya mbingu kwa akili zake, maana fadhili zake ni za milele. Unafaa kushukuru. Na shangaa na kusikitika nikiangalia Wakristo wa sasa. In fact, we are calling ourselves in Kenya we are 80% Christian. But let me assure you here as a servant of God, when I look ndani kabisa, macho yangu ya kindani, we are about 30%. Even that 30% tunaitafuta na torch. Because badala ya kushukuru Mungu, tunawashukuru watu, kuwainamia watu, tunainamia watu kwa sababu wamegeuka, wamekuwa wao ndio Mungu sasa. Anataka umwabudu kwa sababu ya pesa zake. Hatuwezi kuabudu watu kwa sababu ya pesa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba mbingu na nchi kwa hekima zake. Ndiye amenipa hii pumzi, akisema nilale leo, nitalala mpendwa. Nimekuja hapa almost 7 to 6 years. Almost. Nikitaja hili neno la Mungu vile liko tamu katika kinywa cha watu. Pengine wale watu mko pale mnasema huyo mtu ametuchokesha, lakini kwangu ni furaha kwa sababu ninapoyatamka haya najua ya kwamba nakuambia Mungu anakupenda. Ubadilike. Ubadilike kusudi uwe rafiki na Mungu ni kubadilika ili fadhili zake hizi za milele zikuangazie mwanga wake. Amen. Don't expect me to come here and tell you go and drink, go and smoke bangis, ukuwe Wajackoyah. No. Nimekuja hapa kukuambia next generation hatuna. Hatuna vizazi vijavyo. Kwa nini? Vimejichafua, vimejiangamiza vyenyewe. Na sasa ndio tuko hapa na tutaulizwa. Kitabu cha Yeremia 23:1. Tumeonywa, tumeonywa, tumeonywa. Tukaambiwa tumewatawanya kondoo za Bwana. Lakini nataka nikuambie wewe ujue ya kwamba Mungu amekupatia uhai huo, maana fadhili zake ni za milele. Mungu anakupenda. Mungu ana haja na wewe, maana yeye ni Bwana wa mabwana. Hao mabwana mnao wasifu sasa, hao si Mungu, hao ni binadamu.
Nimekuanzia kutoka pale ndani. Umeanza maisha gani? Kulalia gunia, sasa unalalia kitanda. Ulikuwa maskini, ukasomeshwa, wewe ni tajiri. Ulikuwa huna mke, sasa una mke. Wewe unashukuru Mungu na nini? Kwa kuwapiga wenzako, kwa kuwatusi wenzako, kwa kuwanyang'anya mali zao, kwa kupiga wajane waliokusaidia nyakati zile. Mpendo wangu, nataka nikuambie hivi, jifunze kushukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Anakupenda wewe. Yes, anakupenda wewe. Huyu mwimbaji wetu ambaye ametuacha anaitwa Irogozo, ametuimbia nyimbo nyingi sana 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 sana, na nyimbo zake nyingi ni za kumshukuru Mungu. Na je, wewe unachukua wakati wa kumshukuru Mungu kweli, mpendo wangu? Do you have time to say thank you Lord for this chance that you have given me to be alive? How many people are dying here? Tunawaona, kwani wao walikuwa wametukana Mungu mpendo? Na wewe uko hai. Badala ushukuru wale ambao walisimama na wewe, badala ushukuru wale ndugu walisimama na wewe, wale wa mama wageshagi, wale vijana wageshagi, ule ndugu yako akajinyima, akasimama na wewe, ukawa vile uko leo. Imagine. Imagine. Hakuna kile humwambii. Unamwambia kila kitu unataka. Unamwambia kila kitu unataka. Akikwambia ndugu nisaidie msaada, msaidie, kwa sababu wewe ndio ulichukua nguvu zake. Jua kurudisha shukurani, maana hizo fadhili za Mungu ndio zimekufanya wewe ukawa vile uko. Jifunze kumshukuru Mungu. Part 1, ngojea part 2 next Sunday. We are going to tackle everywhere. Watu tunasaidiwa tunasahau. Unasaidiwa na anti yako unasahau. Unasaidiwa na ndugu zako wanakusomesha ukiwa hujui kitu. Sasa wewe ni mwalimu, wewe ni lecturer, wewe ni nini, unasahau. Unasaidiwa na wananchi, wananchi wana vote you in the government, but when you reach there unaanza kusahau na kudharau hao. Unasaidiwa na wale ancestors ambao ume inherit uongozi kutoka kwao. Unawadharau instead to appreciate them. Wameweka nchi imefika mahali imefika, unadharau hao watu. Jifunze kurudisha shukurani kwa Mungu, na hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Tuko mbele zako Mungu, Mungu wetu na Baba wetu. Neno lako limefika masikioni mwa watu wako. Mafundisho haya Mungu yataendelea, watu wako wapate kusikia na kuelewa na wapate kujitoa katika hizo minyororo za shetani, ili Mungu wetu kila mmoja arudishe mawazo yake nyuma, ajue ya kwamba kuna mahali alitoka na kuna kile alikuwa, apate kukurudishia shukrani kwa kukutumikia wewe nyumbani mwako. Kwako kazini Baba, kuna makazi nyingi, lakini watenda kazi hakuna. Na ndio hao Baba tunawaambia Baba waweze kuacha dhambi na kugeuka ili wawe watumishi wako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Hadi Jumapili ijayo. Huyu ni ndugu yenu Time, mtumishi wa Radio Domas, na ndugu Keitani, karibu tumkaribishe mtumishi wa Bwana ili aendelee kutoka hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.